Simulizi Salma sehemu ya 4. Maisha ya msichana Salma yanakuwa yenye mitihani ndani ya jiji la Dar es Salaam, huku akiwa akiishi na rafiki zake katika chumba kimoja, lakini pia wakiwa wamepeana zamu ya kununua chakula kila baada ya siku moja. Maskini Salma angali mgeni, hajui wapi aingie kutafuta kazi ama nani amuombe msaada. Hata yule rafiki yake Sikitu hakuwa na muda tena na yeye. Hali ile ilimfanya Salma atumie akili ya ziada ambayo aliona kwa upande wake ingemsaidia. Baada ya kukopa pesa shilingi 10,000 kwa jirani yake wa chumba cha jirani ambaye ni kondakta wa daladala, na aliahidi kumlipa jioni yake, lakini Salma alishindwa kufanya hivyo na aliishia kumpa shilingi 5,000 tu. Hiyo 5,000 yenyewe aliipata baada ya kufanya mapenzi kwa mara ya kwanza na baba mmoja ambaye alikutana naye katika baa moja hapo Kawe. Baba ambaye alimtumia Salma usiku mzima na kumpa shilingi 5,000, huku Salma akirudi nyumbani alfajiri na miguu pembeni pamoja na mwili mzima kuhisi maumivu. Salma alishinda ndani siku nzima kutokana na maumivu aliyokuwa akiyapata. Hakutamani kutoka kwenda kokote kwa siku ile. Licha ya maumivu hayo aliyoyapata kichwani, alikuwa akiwaza ni jinsi gani angeweza kulipa deni lililobaki. Tukiwa tunaendelea na sehemu ya 4, nikukumbushe kuwa mtunzi wa simulizi hii si mwingine ni mwanadada mahili Bido Makwinya, ambaye unaweza kuwasiliana naye kwa nambari ya simu 0714002892, lakini pia unaweza kumfollow Instagram @bidomakwinya69_official kwa ajili ya kuweza kupata hadithi na simulizi nyingi ambazo anakuwa ameziandika mwanadada huyu Bido Makwinya. Lakini usisahau kwamba simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambapo unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Usisahau kutufollow Instagram, lakini pia kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, ili kuweza kuendelea kuburudika na simulizi nzuri nzuri sana kutoka Simulizi Mix Entertainment. Naam, na tuweze kuendelea na sehemu hii ya 4 ya simulizi nzuri iitwayo Salma, ikiwa ni utunzi maridhawa wa mwanadada Bido Makwinya. Kulala ndani hakukumsaidia Salma na hakuwa na jinsi, ni lazima alipe. Kwa vile siku ile ilikuwa ni Jumapili, watu wengi walikuwa katika mishemishe kushinda nyumbani kwa ajili ya kufanya usafi wa hapa na pale. Na siku hiyo yule kondakta ambaye ni jirani wa Salma alikuwa akifua nje. Salma alijikaza na kutoka hadi nje. Aliketi katika mlango huku macho yake yakimkodolea yule kaka aliyejulikana kwa jina la Mchaga. Salma alianza kumpigisha stori mbili tatu. Mchaga, nakuona mwenyewe na udobi wako hapo. Da, nitafanyaje dada yangu, kwa kwenyewe kunahitaji pesa. Mchaga, mtu kama wewe kweli unakosa mke kisa pesa? Unadhani nakutania? Yaani si mke tu, hata mademu wenyewe kazi kuwapata ujue. Mchaga, ulisema kama nataka demu wa kufulia Mchaga. Salma aliongea maneno hayo huku akijinyanyua kutoka kitako kupiga hatua kusogea pale ambapo Mchaga alikuwa anafua. Haya, pisha basi nikusaidie. Salma aliongea huku mikono yake akielekeza kwenye nyonga za Mchaga. Nilikuwa nakutania tu Salma. Mchaga aliongea huku akibabaika, huku akiinuka na kutoa tabasamu la mshangao. Sasa huamini au? Leta nikufulie, wewe nenda kafanya usafi ndani. Mchaga alisogea pembeni huku akimpisha Salma kufua nguo zake. Kitendo kile kilimstaajabisha sana Mchaga, ila aliona kama ndoto vile. Hakujiamini amini tu. Akiwa bado amesimama nyuma ya Salma ambaye wakati huo alikuwa ameinama akitikita nguo. Hiyo staili ambayo Salma aliinama kufua nguo, laiti kama hata ungekuwa ni wewe mwanaume rijali, lazima mtalimbo ungeamka.
Salma aliinama utadhani anadeki kwa tambala kwenye sakafu za nyumba za kisasa. Sio tu huo mtindo wa kuinama, bali hata katika kufua kwake kila kiungo chake kilitetemeka mithili ya simu iliyowekwa mtetemo, watu huita vibration. Wakati huo anafanya yote hayo, alikuwa amevaa kibilauzi aina ya singlet na kanga moja tu nyepesi, ile ambayo huvaliwa ndani tu. Kwa mazingira kama yale, kwa kweli Mchaga imani ilimshinda. Alijikuta sasa hata vile alivyoambiwa aende ndani akafanyia usafi, Mchaga alibaki kama mlinzi wa makontena ya makinikia. Alibaki ameduaa, mdomo akauacha wazi kama kituo cha polisi, huku macho yake yakiwa yametulia, utadhani paka mwizi anayesubiria mpishi aondoke kisha adokoe kipande cha samaki. Mikono yake ikiwa imekumbatia vyema katikati ya mapaja yake, asijue la kufanya. Akiwa bado anatapatapa, mara alisikia sauti ya Salma. He, kulikoni tena? Bado uko hapo Mchaga? Nani? Mie? Kwani mimi naongea na nani jamani? Nitaenda tu. Ngoja niende. Alijibu huku akijibaraguza kupiga hatua kuondoka, lakini huwezi amini kitendo cha kupiga hatua toka pale aliposimama hadi chumbani kwake kilikuwa kigumu mno. Jasho lilimtoka na macho yalianza kubadilika yakawa mekundu kama kavuta petroli. Salma aliona ile hali na alijua tayari ndege anaelekea kwenda kunasa tunduni. Sasa ili asichelewe mambo, aliamua bora alianzishe. Mchaga, ngoja nikafagie ndani kwako au vipi? Njoo nionyeshe mfagio uko wapi basi. Salma aliongea huku akimlembulia macho Mchaga na akijifanya kumshika mkono kumuongoza ndani kwa Mchaga. Fagio Mchaga alijibu huku mate yakiwa yamemkauka. Wakaelekea ndani. Kwa sababu Salma kuna kitu alikilenga kwa Mchaga. Ile wamezama tu ndani, Salma alisimama mbele ya Mchaga na kuchukua mkono wake mmoja wa kulia na kumgusa kifuani. Akajifanya kuchezea kifungo cha shati la Mchaga, huku mkono wake wa kushoto akiupenyeza kwenye mtaimbo wa Mchaga na kuubinyabinya kama akitomasa parachichi kujua kama limekwisha wiva au bado. Mara vup, ghafla Salma alibebwa juu juu kwa muda wa sekunde 2 tu, alitupwa juu ya kitanda kama mzoga. Salma kabla hajageuka tayari Mchaga alishamgeuza haraka haraka tena kwa mkono mmoja, huku mkono wake mwingine akijitahidi kuvua shati. Salma naye hakuwa wa kuja kitandani, japokuwa siku yake ya kwanza kufanya mapenzi ni ile siku ambayo alifanya na yule baba ambaye alikutana naye ba. Sasa sijui ushapu huu na mbwembwe hizi alizitoa wapi. Labda jando ambalo alipitia akiwa kijijini kwao kwa upande wa mama, maana kwa upande wa baba yake hakuwa na mila za jando kwa wasichana. Aha, alibongoa mithili ya mbuzi anayejiandaa kuzaa huku akiwa ameshasanua ile kanga yake na singlet zamani. Yaani matendo haya yalifanyika kwa sekunde kadhaa tu. Bila kupoteza muda, kijana wa Kichaga tayari akashaanza kutia gia kutoka akiwa nje hadi ndani ya uwanja. Hakutaka kukawia kabisa. Yaani kilichomchanganya zaidi ni ile staili ya utundu ambao alianza kumuonesha Salma. Mchaga alilengesha barabara bunduki yake ambayo tayari alishakwisha silaha, na alikuwa mtaalamu wa kulenga, na Salma alijiandaa kupokea mashambulizi licha ya kuwa alikuwa akishambuliwa na maumivu kwa wakati huo. Hakujali na alishajiandaa kufanya hivyo. Wewe, mchezo ulichezwa kati ya wawili hao bila refali wala kibendela. Ndani ya dakika 5 tu Mchaga hoi kesha mimina risasi kama milioni 1 hivi juu ya msambwanda wa Salma. Mchaga chali anakoloma tu kama kiboko majini. Wewe Mchaga, Mchaga. Salma alimpiga piga mabegani kumwamsha Mchaga. Alikuwa akiguna tu akilamba udenda wake. Nini amka unipe mfagio bana. Salma alijiongelesha kutaka fagio ili kumzuga tu Mchaga.
Chali wangu we noma. Mchaga alijiongelesha huku akiamka kukaa kitako. Walijikuta wakicheka na kusifiana, na hakupita muda Salma alijitia kuomba muda wa siku 3 ili aweze kurudisha deni. Cha ajabu yale madeni yaliishia pale na Mchaga aliingia mfukoni na kutoa noti nyekundu 3 na kumkabidhi Salma huku akimwahidi Jumatano angempa pesa ya matumizi. Salma alishangaa, maana watu wasema Wachaga wabahili. Sasa mbona Mchaga huyu leo kwa leo kampa pesa huku akimwahidi zingine? Au huyu Mchaga kachanganyika na mkwele wa Rugoba au? Salma alinyanyuka kwa kujizoa na kuelekea ndani. Alichukua maji na kwenda kuoga, kisha akaenda kununua chakula cha mchana na kujipumzisha. Majira kama ya saa 2 usiku, huku akiwa ndani akiongea na marafiki zake, mara kuna mtu alibisha hodi. Je, ni nani anayebisha hodi kwa wanageto hawa? Lakini maisha ya Salma na Mchaga, je, utakuwa ni mwanzo wa mahusiano au ni kitu gani ambacho kitatokea? Ni mengi yatatokea, ila huu ukiwa ndo mwisho wa sehemu ya 4, sina jinsi ya kukujuza isipokuwa ndani ya sehemu ya 5 nitakujuza kila kitu. Hivyo usikose kuungana nami katika sehemu ya 5, na heshima zimwendee mwanadada Bido Makwinya ambaye ndio mtunzi wa simulizi hii. Heshima zimwendee kwake sana sana. Katika komenti yako hakikisha unaandika neno moja tu, japo neno moja tu kwa ajili ya mwanadada Bido Makwinya kwa utunzi wake bora sana. Lakini usisahau pia kumfollow Instagram @bido69_official, yani bido69_official Instagram. Lakini WhatsApp pia unaweza kuwasiliana naye na kupata hadithi zake nyingi alizoziandika kupitia nambari ya simu 0714002892.